Ni zaidi ya habari.
Mchakato wa usimamizi wa uchaguzi na taratibu nyingine ambazo zinahusiana na uchaguzi. Chadema inaendeshwa kwa mujibu wa katiba ya chama, lakini si katiba tu peke yake. Nyaraka hii mnayoiona haina katiba peke yake, ina katiba, kanuni, maadili, itifaki na miongozo ya chama mbalimbali. Sasa iko miongozo mahususi ya chama inayohusiana na masuala ya uchaguzi na usimamizi wa uchaguzi. Kwa nitaanza na swala la usimamizi wa uchaguzi. Kanuni ya chama, kanuni ya 7.31 inatamka kwamba vikao vya uchaguzi kwa mikutano ya kitaifa itasimamiwa na kamati ya wazee wastaafu wa chama itakayoteuliwa na kamati kuu ya chama. Ambacho nataka niwahakikishie tu wanahabari, tutafanya uteuzi na katibu mkuu, secretariat, tutapendekeza kwa kamati kuu majina ya wazee ambao watausimamia uchaguzi huo kwa kushirikiana na ofisi ya katibu mkuu kwa uhuru na kwa haki. Na hii haitakuwa mara ya kwanza kuendesha uchaguzi kwa utaratibu huo kwa uhuru na kwa haki. Sasa juu ya swala la uwazi, pale kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa kwamba labda kura zitakwenda kuhesabiwa kwa kificho na utaratibu mwingine. Wanahabari, mkumbuke tu uchaguzi wetu wa mwaka 2019, mkutano mkuu. Na bahati nzuri mimi wakati huo nikiwa naibu katibu mkuu wa chama, katibu mkuu wa chama alinipa jukumu la kusimamia utaratibu pale uchaguzi kwa kushirikiana na wazee wa chama. Kura zetu zilihesabiwa pale pale ukumbini mbele ya wajumbe, watu wote wakishuhudia taratibu za uendeshaji wa kura. Uwazi huo ndio ambao tutautumia, na vyombo vya habari mlikuwepo wakati wa mchakato huo wa uchaguzi. Utaratibu huo vile vile ndio ambao tutautumia. Kwa hilo nimejibu katika eneo hilo. Lakini vile vile kuna swala la ni wakina nani ambao wanakuwepo kwenye ukumbi wa mkutano wakati wa utaratibu wa upigaji kura na uhesabuji wa kura. Kanuni zetu za chama zimeweka utaratibu. Nataka ili nisisemee bila kunukuu kanuni inayohusika. Nataka niwasomee kanuni ya chama, kanuni ya 7.23, 7.32 ya kanuni za chama inatamka yafuatayo, na hii nayo ni kwenye utaratibu wa upigaji kura. Katika vikao vya uchaguzi ni wajumbe halali wa kikatiba tu ndio wataruhusiwa kupiga kura. Na sentensi inaendelea, wawakilishi wa wajumbe wa kikatiba kama watakuwepo watatakiwa kutoka nje ya ukumbi wakati wa kupiga kura. Kanuni ziliwekwa hivi ili kusitokee mazingira ya uwepo wa watu ndani ya ukumbi wasiohusika na upigaji kura, alafu baadhi ya watu watuhumu kwamba kuna watu ambao walikuwa sio wapiga kura halali, walikuwepo ukumbini, ama walipiga kura au walishawishi wajumbe kinyume na utaratibu. Lakini kwa minajili ya kuhakikisha uwazi katika prosesi ya uchaguzi, tutaweka mazingira katika ukumbi wa uchaguzi ambayo yataruhusu vyombo vya habari pamoja na kuwa sio wajumbe wa kikatiba kuwepo kushughulikia masuala ya kiuchaguzi. Sasa ni vyombo vingapi kwa utaratibu upi? Haya mambo tutaendelea kushauriana wakati tunapoendelea na mchakato wa maandalizi ya uchaguzi wenyewe. Juu ya watu ambao si wajumbe na si wasimamizi wa uchaguzi Kualikwa kama watazamaji wa uchaguzi. Katika mkutano huu wa chama, katibu mkuu tumealika taasisi mbalimbali kama ulivyo utamaduni wetu wa siku zote wa Chadema, taasisi za kimataifa, taasisi za ndani ya nchi, taasisi za kiimani kwa maana za kidini na kadhalika, kuja kushuhudia ufunguzi wa mkutano wetu na taratibu nyingine zinazofuata kwa kadiri ya utaratibu tutakaouweka. Kwa ambacho nataka kusisitiza ni kwamba muwe na hakika uchaguzi huu utafanyika kwa uhuru, utafanyika kwa haki na utafanyika kwa uwazi. Na nitoe mwito kwa wagombea. Katibu mkuu nashughulika na wagombea 300. Ni vigumu sana kwa katibu mkuu wa chama wagombea 300, huyu ametia nia huku, amechukua fomu, amezungumza hiki, huyu amechukua hiki, amezungumza hiki, ameweka mapendekezo haya, ili chama kiweze kushughulika na mapendekezo na kisiache mapendekezo na kuonekana kwamba labda kinachukua wazo la huyu kinaacha wazo la yule. Mgombea yoyote mwenye mapendekezo yoyote ambayo pengine hayamo humu kwenye kanuni zetu za chama ambayo yanatekelezeka, aandike barua rasmi kwa katibu mkuu wa chama kuainisha mapendekezo yake. Mpaka ninavyozungumza na nyinyi hivi sasa sijapokea barua ya mgombea yoyote akitoa pendekezo lolote kuhusiana na utaratibu wa uendeshaji wa uchaguzi. Lakini toka awali, toka maandalizi ya uchaguzi huu, niwahakikishie tu tumeweka utaratibu ambao tutahakikisha kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa uhuru na kwa haki. Juu ya swala la Mtile juu ya wagombea, na hasa umeulizwa wagombea kwa upande wa Zanzibar, nitaomba nichukue fursa hii kutaja majina ya wagombea wa zile nafasi za juu za chama na mabaraza bila kuelekea kwenye kutaja orodha ndefu ya wanaogombea ujumbe wa baraza kuu na wanaogombea ujumbe wa mkutano mkuu. Kwa upande wa chama ngazi ya taifa, wagombea waliorudisha fomu wako watatu: Freeman Aikaeli Mbowe, Odero Charles Odero, Tundu Antipas Lissu. Kwa upande wa makamu mwenyekiti bara, wagombea waliorudisha fomu wako watatu: Ezekia Dibogo Wenje, John Wegesa Heche, Matayo Geku. Kwa upande wa makamu mwenyekiti Zanzibar, wagombea wako wanne: Saidi Mzee Saidi, Saidi Isa Mohamed, Suleiman Makame Isa na Hafidh Ali Saleh. Hiyo ni kwa upande wa nafasi za juu za uongozi kwa upande wa chama. Kwa upande wa baraza la wazee, nafasi ya uwenyekiti taifa, wagombea wako watano: Hashim Juma Isa, John David Mwambigija, Hugo Samali Kimario, Mecha Ruizile Tiba, Susan Anseli Mlimo. Wagombea wa nafasi ya makamu bara, mgombea yuko mmoja, Shabani Rafael Madede. Upande wa makamu mwenyekiti Zanzibar, wagombea wako wawili, Mohamed Ayubu Haji, Mohamed Saidi Mohamed. Kwa upande wa katibu mkuu, wagombea wako watatu, Dr. Leonard Akweso Mao, Helen John Kayanza, Kasmir Juma Mabina. Kwa upande wa naibu katibu mkuu bara, wagombea wako wawili, Hamidi Mfalingundi na Omari Juma Mkama. Naibu katibu mkuu Zanzibar, Rajabu Hamisi Bakari. Mgombea mweka hazina yuko mmoja, Florence Koki Kanisa Kasilima. Kwa upande wa baraza la vijana taifa, wagombea wako watatu, Deogratias Mainyila, Hamis Mambo Masudi, Shija Samuel Shibesi. Kwa upande wa makamu mwenyekiti bara, wagombea wako sita, Vitus Nkuna, Baraka Steven Charles, Necto Kitiga, Juma Mohamed Ngitu, Nice Lazaro Sumari, Mkola A Masudi. Kwa upande wa makamu mwenyekiti Zanzibar, wagombea wako wawili, Abdalla Rashid Haji na Kasim Juma Abdalla. Kwa upande wa katibu mkuu, wagombea wako watano, Benjamin Hilfen Tele, Idrisa Kasim, Ambokile Mwangosi, Dua Hamdu Liamzito, Sheila Juma Mchamba. Kwa upande wa naibu katibu mkuu bara, wagombea wako watatu, Emanuela Andrea Kastuli, Musa Hamisi Bashari, Revin Albert Mbugi. Kwa upande wa naibu katibu mkuu Zanzibar, wagombea wako wawili, Awena Nasoro na Saidi Abdullah Hamis. Kwa upande wa mratibu wa uhamasishaji, wagombea wako wawili, Felius Festo Kinimi na Dedan Wangwe. Upande wa mweka hazina, wagombea wako watatu, Badi Ibrahim, Michael Willy Materu na Rama Saidi Abdalla. Kwa upande wa baraza la wanawake BAWACHA, nafasi ya wenyekiti wagombea wako watatu, Celestini Emanuela Simba, Susan Limbweni Kiwanga, Sharifa Suleiman. Na kwa upande wa nafasi ya makamu mwenyekiti bara, wagombea wako saba, Moza Ali, Rosi Mkonyi, Elizabeth Mwakimomo, Agnes Atanas Chilulumo, Salma Musa Kasanzu, Naomi Elias Ndigile, Marieta Cosmas Chinyenge. Kwa upande wa makamu mwenyekiti Zanzibar, wagombea wako wawili, Bahati Chumu Haji na Zainabu Musa Bakari. Kwa upande wa katibu mkuu, wagombea wako watatu, Catherine Nyakao Ruge, Esther Cyprian Dafi, Pamela Simon Maasai. Kwa upande wa naibu katibu mkuu bara, wagombea wako watatu, Glory Tausi Latamani, Nuru Elias Ndosi, Neema Mhanuzi. Kwa upande wa naibu katibu mkuu Zanzibar, mgombea yuko mmoja, Asiata Saidi Abubakari. Kwa upande wa mratibu wa uenezi, wagombea wako watano, Aisha Machano Ame, Sigrada Wilhelmu Mligo, Ashura Mashaka, Yosefa Komba na Husna Amri Saidi. Kwa upande wa mweka hazina, wagombea wako watatu, Brenda Rupia Jonas, Kulwa Florian Nkwera na Joyce Munkia. Kwa hiyo hao ni wagombea wa nafasi za juu za chama na mabaraza. Sijataja wanaogombea ujumbe wa baraza kuu na ujumbe wa mkutano mkuu kwa sababu kama nilivyosema orodha ni ndefu, jumla ya wagombea wako 300. Kwa kuna orodha ndefu. Na nimeyataja haya majina hadharani vile vile, na tumeweka majina hadharani kwa umma kwa sababu uchukuaji na urudishaji wa fomu haujafanyika hapa makao makuu peke yake, umefanyika kwenye kanda 10 na ofisi ya Zanzibar na makao makuu ya mabaraza pamoja na makao makuu. Sasa inawezekana na kwa nafasi yangu natakiwa kuhakikisha kwamba uchaguzi umefanyika kwa huru na haki, hata kama kuna watu kwenye ngazi, viongozi kwenye ngazi nyingine au mamlaka kwenye ngazi nyingine zimefanya kazi kwa niaba yetu kupokea fomu, kuhakikisha kwamba fomu ya mtu imefikishwa. Kwa tumeweka haya majina hadharani ili wapo kuna mtu ambaye pengine alirudisha fomu lakini ile mamlaka iliyopokea fomu yake huko aliporudisha fomu haijafikisha kwa katibu mkuu wa chama aweze kuwasilisha taarifa rasmi kwamba bana, niliwasilisha fomu lakini fomu yangu haijafika, na sisi tutafuatilia kupata ushahidi kama mtu alirudisha fomu kwa wakati, alilipia kwa wakati, labda kuna mtu mmoja huko kinyume na utaratibu wa haki alipaswa kupokea fomu amepokea hakuileta kwenye ngazi ya taifa, ili chaguzi hizi zifanyike kwa uhuru na haki. Umeuliza juu ya swala la Njombe kwamba kuna rufaa, status ya rufaa ikoje? Hakuna rufaa yoyote ya uchaguzi wa chama mkoa wa Njombe kwa kadiri ya ufahamu wangu kama mtendaji mkuu nikiwa mtendaji mkuu wa chama. Rufaa za uchaguzi wa Njombe zilishashughulikiwa. Na uchaguzi wa Njombe umefanyika mara kadhaa, na uchaguzi wa Njombe ngazi ya mkoa umekwisha fanyika tayari, isipokuwa nafasi moja ya mwenyekiti wa mkoa wa Njombe. Sasa kilichotokea ni nini wakati uchaguzi uliporudiwa kwa mara nyingine mkoa wa Njombe? Wakati wakielekea kwenda kupiga Kupiga kura, mgombea mmojawapo aliwasilisha malalamiko dhidi ya mgombea mwingine akimtuhumu kwamba ametoa rushwa, na wasimamizi walipopokea yale malalamiko, kwa sababu sisi hatukubaliani kabisa na rushwa, wasimamizi wa uchaguzi waliamua kuyashughulikia hayo malalamiko wakati process ya uchaguzi ikielekea kwenda kupiga kura. Kwa mwongozo wetu, kwa miongozo yetu ya chama, utaratibu huo unaruhusiwa kabisa. Kwa hiyo wasimamizi wa uchaguzi wakasikiliza aliyeleta malalamiko, wakamuita na aliyelalamikiwa, na wasimamizi wa uchaguzi wakafanya uamuzi wa kumwengua mgombea mmojawapo kutokana na hayo malalamiko ya rushwa yaliyojitokeza kwamba aondolewe katika orodha ya wagombea, na zoezi sasa la uchaguzi likapaswa liendelee. Kwa katika hatua hiyo, baada ya mgombea mmoja kuenguliwa, kwa taarifa niliyopokea kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi ambao tuliwatuma kwenda kusimamia uchaguzi, kukatokea vurugu za kwa nini mgombea huyu mmoja ameenguliwa, na uchaguzi kwenye nafasi hiyo ya mwenyekiti peke yake. Uchaguzi wa mkoa umekushafanyika isipokuwa nafasi moja ya mwenyekiti. Uchaguzi huo kwenye nafasi ya mwenyekiti haukufanyika. Sasa kwa sababu uchaguzi huo haukufanyika, mimi nikiwa mtendaji mkuu na uhesabu uchaguzi huo kuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa haujakamilika kwa nafasi hiyo moja, mchakato wa uchaguzi unapaswa kuendelea kwa huyo mgombea mmoja aliyebaki kwenda kupigiwa kura ya ndio na hapana. Na iwapo yule mgombea mwingine aliyeenguliwa na wasimamizi wa uchaguzi hata kuwa ameridhika na hayo maamuzi ya wasimamizi wa uchaguzi, anapaswa akate rufaa baada ya uchaguzi wenyewe kwamba wasimamizi waliniondoa kinyume na utaratibu. Na ndio maana nimesema hakuna rufaa ya uchaguzi. Taarifa nilizoelezwa ni kwamba walikubaliana kwamba uchaguzi huo uendelee baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na uchaguzi wa serikali za mitaa umeshamalizika. Nilikisha mwelekeza katibu wa kanda ya Nyasa wafanye utaratibu wa kufanya uchaguzi wa hiyo nafasi iliyobaki. Lakini ikifika mpaka uchaguzi wa ngazi ya taifa, mkutano mkuu, na hili halihusu Njombe peke yake, linahusu maeneo yote ya chama ambayo mpaka ratiba iliyotolewa ya uchaguzi mkuu wa ndani ya chama kwenye ngazi hizo imepita, hawajafanya uchaguzi, hawawezi kuwa wajumbe wa halali wa mkutano mkuu wa chama wa uchaguzi. Kwa sababu ukisema hivyo maana yake vile Chadema tungeweza tukasema tusifanye uchaguzi nchi nzima, tuwaite tu watu wote waliokuwa wagombea waliochaguliwa mwaka 2019, tuwaite kwenye mkutano mkuu wa chama ili wachague viongozi. Viongozi watakaopiga kura kwenye mkutano mkuu wa chama ni wale waliochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa ndani ya chama ulioanza kuanzia mwaka 2023 mpaka mchakato wa uchaguzi uliokamilika. Viongozi ambao ukomo wao wa uongozi uliisha, kipindi chao cha uongozi kiliisha, hawataruhusiwa kupiga kura.